Bwana, inakuwaje mdau na mwanafamilia wa Ankojay Simulizi? Huenda ulikuwa unaisubiri kwa hamu sana hii chapter 4 ya AISS YOU KILL ME. Mimi nikukaribisha, naitwa Uncle J. Bwana, mtayarishaji wa huu mzigo anaitwa Edazalia G Msulwa. Karibu tupate kuweza kujua nini hasa kilichoweza kuendelea, maana katika chapter 3 ya AISS YOU KILL ME tuliishia pale ambapo Ryan alikuwa mzima, alikuwa ameingizwa kwenye chumba cha mahojiano. Sasa alileta vurugu pale, wakamwahi, wakampiga ile hewa ya sumu. Yaani unapigwa ule moshi fulani hivi unakunyong'onyesha mwili wote. Na pale pale mwanetu Ryan hakujua nini kilichoweza kuendelea, alizima. Sasa tukawa tunajiuliza, je, alikufa au ilikuwaje? Bwana, majibu yote unayopata kwenye hii chapter 4. Karibu sana. Hii ni Ankojay Simulizi. Umeamka Ryan? Sauti ya kike ilipenya masikioni mwangu huku nikimtazama msichana mzuri aliyekuwa ameinama huku akiwa amevalia mavazi meupe kabisa. Hii ni ngapi? Hapo alinionyesha vidole vyake, ila sikuweza kujibu zaidi, kubaki tu kumwangalia usoni mwake. Hivi unaniona kweli? Hapo nilimjibu kwa kutingisha kichwa, nikiashiria kwamba nilikuwa ninamuona. Akaingia mzee aliyekuwa amevalia koti jeupe, huku kichwani mwake nywele zake zilikuwa zimetawaliwa na nywele nyingi sana zenye mvi. Karibu tena duniani Ryan. Mzee huyo alizungumza huku yeye na msichana huyo wakiwa na tabasamu pana mno. Wakanisaidia pale kuninyanyua na kisha wakanikalisha kitako, huku nyuma ya mgongo wangu wakiwa wameniwekea mito mingi mno. Mito ilikuwa ni mikubwa. Nikatazama pale mikono yangu nikaona ikiwa imekakamaa, na jinsi nilivyonyosha ndivyo jinsi ilivyo. Nilijaribu kukunja vidole vyangu ila hakuna mahusiano yoyote ya mikono na vidole vyangu, jambo ambalo kidogo linishtua. Nikaitazama miguu yangu, nikajaribu pale kuitingisha japo kidogo, lakini sikuweza. Nini kimetokea? Nilijaribu kuongea ila nilijikuta sauti ikitoka vibaya huku midomo ikiwa ni mizito kweli kweli. Dokta pamoja na nesi wakatazamana na kisha daktari akakaa katika kiti kilichopo pembeni ya kitanda. Ni story ndefu, ila kwa sasa jambo la msingi na jambo la umuhimu ni kuweza kuangalia afya yako ili afya yako iweze kurudi kama ilivyokuwa hapo awali. Nimefanya nini? Nilizidi kuongea kwa kukatakata huku akili yangu ikitoka mithili ya zezeta. Daktari alifumba pale macho yake kwa sekunde kadhaa, kana kwamba kulikuwa kuna kitu anakifikiria, na kisha akanitazama. Ryan, ni mwaka mmoja na unusu sasa toka ulivyoletwa hapo ukiwa uko mahututi. Hakuna aliyetegemea kama ungeweza kunyanyuka tena au kuzungumza tena. Kwa kipindi chote cha mwaka na nusu umekuwa ni mtu wa kulala na usiyejua nini kinachoendelea duniani. Tulishakata tamaa juu ya wewe ya kwamba kama uko hai. Ila shukrani kwa binti yangu hapa, alikuwa ananipa matumaini ya sisi kuendelea kukuhudumia, kwani mapigo yako ya moyo bado yalikuwa yanaendelea kudunda japo kwa shida sana pale awali. Ila tunamshukuru Mungu, baada ya mwaka na miezi miwili tuliweza kukutolea mashine za kupumua na ukawa na uwezo wa kupumua wewe mwenyewe. Maelezo ya huyu mzee akanifanya kwanza nikae kimya kwa muda kidogo. Nilimtazama machoni mwake kwa maana ya kwamba hiki anachokizungumza kusema ule kweli nilikuwa sikielewi. Kwa sasa hatutoongeza mengi zaidi tu, tutapambana kuhakikisha kwamba mwili wako unarudi kuwa kawaida kabisa na kuwa imara. Mbona miguu yangu na mikono haifanyi kazi? Ni kweli, kwa sasa karibia sehemu kubwa ya mwili wako imeparalyze, au kwa lugha nyingine tuseme ya kwamba Viungo vyako vimepooza kwa asilimia kubwa, ila tutahakikisha kwamba unarudi kama awali. Mzee huyo alizungumza kwa sauti upole huku akinitazama machoni mwangu. Nilijaribu kuvuta kumbukumbu ya nini kilichokuwa kimetokea, ila akili yangu kwa kweli haikuweza kukumbuka chochote kile. Siku zilizidi kusonga mbele huku daktari huyu pamoja na mwanae waliendelea kunipatia huduma mbalimbali. Jambo la kumshukuru Mungu ni watu wa karibu sana, na walizidi kuweza kunitia moyo na kunielezea kwamba nitapona, na kuna muda waliniambia kwamba kuna wagonjwa walishaletwa kwenye hospitali yao na walikuwa na hali mbaya kuliko ya kwangu, ila mimi nina nafuu sana. Baada ya kupita miezi minne, hali yangu ya kuzungumza ikarudi na nikawa kama kawaida. Na hata mdomo wangu ambao ulikuwa umepinda kidogo nao pia ulikuwa umerudi kukaa sawa. Nimekaa na wewe siku zote ila sijawahi kukuuliza jina lako. Hapo nilimuuliza nesi huyu aliyekuwa ananihudumia pindi toka nilipokuwa nimerudisha fahamu zangu. Ni kweli hujawahi kunisikia hata siku moja baba akiniita jina langu, si ndio? Yes, sijawahi. Mimi naitwa Clara. Una jina zuri. Kawaida. Hapa nipo nchi gani? Clara alikaa kimya kwa muda huku akinitazama usoni mwangu. Kwa sasa sitaweza kukuambia tupo nchi gani. Kwa nini? Ni moja jukumu letu kuweza kutokueleza wagonjwa wetu ni wapi walipo hadi pale watakapokuwa vizuri kiafya. Jamani, ila mimi si niko sawa. Mwili tu ndo bado haujaweza kurudisha nguvu, ila hapa akilini mwangu mimi niko sawa kabisa. Na ndio maana hata nimepata uwezo wa kutambua kwamba hapa nilipo sio sehemu ambayo naijua. Ndio maana nimehitaji kuweza kujua nipo nchi gani. Nalifahamu hilo Ryan, ila kila kitu baba ndo muhusika. Nilimtazama Clara usoni mwake. Ni binti mzuri na mwenye kujaliwa umbo la Kibantu. Rangi yake ni maji ya kunde. Kiufupi ni kama vile chotara aliyechanganyia wazazi, japo babake alikuwa ni mweusi. Katika dirisha la chumba changu nilipokuwa kwa nje, nilikuwa naona miti mingi ambayo ilikuwa inanifanya nishindwe kufahamu hapa ni wapi nilipo. Kitu kingine kinachonifanya nisijue ni nini kinachoendelea ni jinsi ukimya uliopo eneo hili. Kelele ninazozisikia ni za ndege tu wanaoruka nje ya chumba changu. Na Clara baada ya kumaliza kunilisha pale chakula, alianza kunisomea story ya kitabu kimoja kinachoitwa Power. Katika kipindi chote nilichorejesha fahamu zangu, msikilizaji, Clara kila ikifika saa 2 za usiku huwa ananisomea hadithi za vitabu mbalimbali. Kwa nini unapenda kunisomea hadithi? Unajua hadithi humfanya mtu akili yake kupata maarifa, kupata madini ya kutosha, kwa sababu ukiendelea kukaa hivi hivi unaweza ukachanganyikiwa kutokana na mambo ambayo yalishapita nyuma. Hapo nilikaa kimya huku nikijaribu kukumbuka nini chanzo cha mimi kuwa hapa. Ila akili yangu yote ilikuwa inashindwa kufahamu ni wapi nimetoka, nilikuwa ni nani na nini nimekifanya leo hii nipo hapa kitandani. Naam, msikilizaji. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais, mbona kama una mawazo mengi sana? Makamu mkuu wa rais alimuuliza rais huku akimtazama usoni mwake. Unajua, hadi sasa hivi sielewi mwili wa Ryan kwenye kile chumba ulipoteaje poteaje. Ikiwa ile sumu tulompulizia inaua kwa haraka sana. Sasa kwa nini ule moshi ulivyoisha alafu kwenye kile chumba Ryan hatukumwona? Yaani bado tunamfikiria huyo mshenzi ndugu yangu. Sasa unakwenda mwaka wa pili umepita, hakuna chochote kilichotokea. Watu wetu tumewatuma kila kona ya dunia kumtafuta yeye na hakuna chochote. Kwa tusiwe tuna wasiwasi bwana aina yoyote. Yule alishakufa, tulijua hilo. Miaka miwili ni mingi sana, tungeshasikia habari zake.
Nisikilize makamu, mimi nafsi yangu haitaki kuamini kama alikufa Ryan. Mheshimiwa Rais, mimi na wewe tulishuhudia jinsi ile sumu ilivyokuwa ikimuingia ndani kile chumba. Sasa unashindwa vipi kuamini kama alikufa? Hakuna ambaye anafungwa ndani ya kile chumba na akapulizwa ile sumu na akabaki kwa hai. Hakuna. Yeye ni nani? Amekuwa mzimu, amekuwa jini, atakuwa amekufa bwana. Rais alikaa kimya huku akimtazama makamu wa rais, rafiki yake ambaye wamefanya matukio mengi ya kikatili, na kisha akatingisha kichwa chake. Unalosema ni kweli. So waambie vijana waachane na mpango wa kumtafuta Ryan. Hatuna haja ya kuendelea kuwalipa watu ambao tunafahamu wanatafuta maiti. Huyo mtu ashakufa, nimekubaliana na wewe makamu wa rais. Ni kweli ndugu yangu. Basi mimi nitawajulisha wote wanaomtafuta Ryan waachane na huo mpango. Sawa sawa, wewe sasa shughulikia hilo. Hakuna shaka Mheshimiwa Rais. Vipi mke wako na mwanao wanaendeleaje? Tunashukuru Mungu. Unajua mke wangu mimi nimemsamehe kwa upumbavu wake aliofanya kutembea na yule kijana mdogo Ryan. Yaani unajua wanaume sisi tuna changamoto nyingi sana ndugu yangu kwenye maisha yetu, hususan maisha ya ndoa. Tumekuwa ni watu ambao tunakutana na wapumbavu kama kina Ryan. Yaani bila huruma alitembea na mwanao kisha akaenda kutembea na mke wako. Hivi yule kijana bora hata alivyokufa. Yaani Mheshimiwa Rais, mali zake zote sikukwambia, ila nilizitaifisha. Mali za nani? Za yule Ryan. Okay, sawa sawa. Hakuna shaka. Umefanya vizuri sana. Sawa, sasa Mheshimiwa Rais, acha mimi nirudi ofisini kwangu. Kapige kazi ndugu yangu. Nashukuru sana. Makamu wa rais alisimama na kuliweka koti lake la suti vizuri na kisha akatoka ndani ya ofisi ya rais. Akamwacha rais akizunguka zunguka tu katika kiti alichokuwa amekikalia. Naam, msikilizaji, kwa upande wa kijana Ryan tunapata kumwona daktari akizungumza. Sasa tutambadilishia dawa. Hii ya sasa itakwenda kuvipa viungo vyake nguvu ya kuweza kutembea. Daktari alizungumza hivyo huku akimwonyesha mzee Maximilian aliyekuwa mkuu wa kitengo cha X ambaye alifutwa kazi na rais miaka kadhaa mitatu nyuma. Kiukweli unajua, natamani sana kumwona huyu kijana wangu Ryan. Ila kwa sasa sihitaji kabisa nione kama nipo. Usijali mzee, tutazidi kumweka kwenye uangalizi wetu hadi pale atakapokuwa sawa. Kiukweli daktari, mimi niwashukuru sana. Je, Ryan ameweza kukumbuka chochote? Hapana, kwa sasa Ryan hana kumbukumbu yoyote ile. Ila naamini ya kwamba akikaa vizuri, akianza kufanya mazoezi na kuna dawa ya kurudisha kumbukumbu nitampatia. Hakuna shaka, mimi nitakuja kuwatembelea siku moja. Sawa sawa, asante sana bwana. Mzee Maximilian akakata mawasiliano ya video call aliyokuwa akizungumza na daktari na kisha alifungua drawer ya meza ya ofisi yake, alitoa pale picha iliyopo kwenye frame ambayo alipiga akiwa na Ryan pamoja na Monica. Mlango wa ofisini kwake ukagongwa na kisha akairudisha picha hiyo ndani ya drawer yake na akamruhusu aliyekuwa anagonga ingia pale ndani. Boss, kuna mgeni wako anahitaji kukutana na wewe. Huyo mgeni wangu anaitwa nani? Ameniambia ametoka nchini Tanzania. Mwanamke au mwanaume? Mwanamke. Mruhusu aingie. Sawa. Mlango ukafungwa na sekretari. Baada ya dakika mlango uliweza kufunguliwa. Mzee Max macho alimtoka. Macho alimtoka mara baada ya kumwona Monica. Wakatazamana kwa muda kidogo na machozi yalianza kumbubujika Monica na kumfanya mzee Max kumkumbatia kwa dakika kidogo. Kwani yeye, Monica pamoja na Ryan wote wawili wamelelewa na mzee huyu Max tangu wakiwa wako wadogo. Monica, umefahamu vipi kama niko hapa? Japo umebadilisha jina na kujiita Maximilian, ila haikuwa ngumu kufahamu kama uko hapa. Karibu sana Ujerumani na karibu kae.
Nashukuru sana baba, shikamoo. Marahaba, niambie mission yako ile iliisha vipi? Ni mwaka na miezi yake toka yule mzee atiwe nguvuni. Kusema ule kweli mimi nashukuru Mungu na sasa hivi nipo huru, niko hapa likizo, nina siku kama 4 niko hapa Ujerumani. Karibu sana Monica. Kampuni yako inafanya kazi nzuri sana. Naona una wafanyakazi wengi. Ya, ni kweli. Unajua baada ya kutoka kitengo cha X nilikuja zangu hapa Ujerumani, na kutokana na kwamba nilikuwa nina watu na pesa nilikuwa nayo, nikaamua kuanzisha kampuni yangu hii ya usafirishaji wa bidhaa kutoka bara la Ulaya kuelekea Afrika. Inalipa eh? Ya, na ndio maana umeona wafanyakazi zaidi ya 100 wakati wako busy kweli kweli kushughulikia wateja hao. Kwa hiyo ni wafanyakazi wa hapa ofisini, ila waliopo nje ya eneo hili na nje ya nchi hii ni wengi sana. Hongera sana mzee wangu. Asante sana. Naam, Monica akakaa kimya kwa muda na kisha akazungumza. Mimi nimekuja hapa na mjukuu wako. Japo nimemwacha kwenye apartment ambayo nimefikia. Okay, hongera sana. Nashukuru, ila naumia sana napomtazama mwanangu. Kwa nini Monica? Ni mtoto wa Ryan. Unachokizungumza Monica ni kweli? Ndio. Na Ryan wamemuua baba. Hapo Monica alizungumza kwa uchungu na kuanza kulia na kumfanya mzee Max kuanza kufumba macho yake, na kisha taratibu alivua miwani yake na kuweka mezani huku akijifanya na uchungu vibaya mno. Ni akina nani wamemuua Ryan? Ni viongozi wa ngazi za juu. Ona hii. Monica alitoa simu yake katika pochi na kumuonyesha kipande cha video chenye sekunde 30 kinavyomuonyesha jinsi Ryan alivyokuwa anatokwa na mapovu mdomoni pamoja na puani. Damu zilikuwa zinamchuruzika. Video hii ilimfanya mzee Max kupiga ngumi mezani kwa hasira mno. Shit. Mzee huyu alizungumza kwa hasira na uchungu mkubwa huku akipiga piga ngumi mezani, akijifanya kama vile hajui ya kwamba Ryan yuko wapi. Monica, hivi aliyehusika na hiki kifo cha Ryan ni nani? Ni makamu wa rais wakisaidiana na mheshimiwa rais. Una uhakika Monica? 100%. Kwa maana wanavyodai wao ni kwamba Ryan alitoka kimapenzi na mke wa makamu wa rais pamoja na binti wa makamu wa rais. Na isitoshe kuna sababu nyingine wanadai kwamba Ryan alikuwa anakiuka oda za mheshimiwa rais alipokuwa katika mission. Mzee Max alizidi kukunja ngumi mikononi mwake huku hasira ikizidi kumtafuna moyoni mwake. Akarudia kuitazama video hii jinsi Ryan alivyokuwa anakufa kwa sumu katika chumba cha mahojiano, na kisha akamrudishia Monica simu yake. Wameanzisha mchezo mchafu wa wapumbavu. Sasa mwana kulitafuta, mwana kulipata. Watapata wanachokitafuta. Na naamini muda utafika wa kulipa kwa yale walioyafanya kwa Ryan hadi familia ya Ryan. Mzee Max alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Monica kumtazama na ashindwe kujua ni nini Mzee Max anachokimaanisha. Baba, unamaanisha nini unavyosema familia yake? Monica aliuliza huku akimtazama Mzee Max usoni mwake. Hakuna kitu. Hebu niingizie hiyo video kwenye simu yangu. Sasa baba, tutafanya nini ili kulipiza kisasi cha Ryan wangu? Wamemuua ile hali mimi Ryan nampenda. Tambua kwamba hapo unakwenda kupambana na watu wenye mamlaka na wenye nguvu, hivyo huwezi kwenda pupa pupa tu. Fanya hivi, mimi nipe address ya hapo unapokaa. Nitakutumia dereva wangu leo usiku aje kuwachukua na mwanao, ili ikiwezekana mje kuishi kwangu kwa kipindi ambacho mtakuwa mko hapo Ujerumani. Sawa baba, hakuna shaka katika hilo.
Monica aliandaa pale address ya nyumba anayoishi katika kikaratasi kidogo na kumkabidhi mzee Max. Akakisoma mzee Max na kisha akakiweka kwenye mfuko wa koti lake la suti. Naomba nishauri jambo baba. Na kusikiliza. Nahitaji kutoka katika kitengo cha X. Unahisi ni rahisi sana kutoka kwenye kitengo cha X kama unavyodhani, si ndio? Hapana, najua ni ngumu. Na kiapo changu kinaniambia ni kazi ya kudumu. Na ndio maana nimekuomba ushauri. Yeah. Ni kazi ya kudumu. Hata mimi hapa nikihitajika katika kitengo hiko, ninarudi kwa maana ya kwamba nina siri nyingi sana za nchi yangu. Na endapo utahitaji kuacha, basi unajua nini utakachoweza kupitia. Na isitoshe, wewe una mtoto mdogo na ni wakati wewe kuhakikisha kwamba unahifadhi nguvu zako zote kwa familia yako na sio kujiondoa katika kitengo cha X. Ila baba, nahitaji kulipa kisasi cha Ryan. Najua kwa sababu ulikuwa unampenda sana, ila kisasi hakiwezi kulipwa kwa kuzungumza. Kumbuka unadili na Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wake, na ni watu wenye nguvu sana kwenye serikali. Wanashikilia dola, wana kila aina ya njia kupata mipango ya siri inayopangwa dhidi yao. Unahisi ni rahisi namna hiyo? Usiku tutakapokuwa tunapata chakula cha usiku tutazungumza zaidi. Sawa baba. Sasa hivi nahitaji kuelekea kwenye moja ya duka nikafanye manunuzi. Okay. Sawa. Bye. Saa 1:30 dereva wangu atakuwa kwenye mlango wa nyumba mnayoishi. Hakuna shaka. Monica aliweza kuaga na kutoka katika ofisi ya mzee Max anayemsindikiza kwa macho. Taratibu mzee Max akaingia katika upande wa video katika kompyuta yake. Aliweka pale video ya siri ambayo alitumiwa na daktari inayomuonyesha kwamba Ryan jinsi anavyoendelea kiafya. Nina imani utapona mwanangu. Ukipona nahitaji uhakikishe unawaangamiza washenzi wote waliokulaza kitandani. Mzee Max alizungumza kwa uchungu mwingi mno, kwani kijana wake aliyekuwa akimtegemea katika kazi zake za upelelezi leo hii amelala kitandani huku akiwa hajimudu kabisa hata kujisaidia haja ndogo. Ila kila kitu alikuwa anasaidiwa. Naam, msikilizaji, alionekana Monica akiingia katika taksi iliyompeleka moja kwa moja hadi katika duka kubwa linalouza vifaa anavyovihitaji. Akanunua pale mahitaji yote anayoyahitaji na kisha akarudi katika nyumba aliyokuwa amepanga anayoishi yeye pamoja na binti yake ambaye ni mwanae. Hajasumbua huyo eh? Monica alimuuliza dada wa kazi aliyeambatana naye kutoka nchini Tanzania, ambaye toka alipokuwa mjamzito alikuwa akimsaidia katika kazi zake za ndani. Binti yule ambaye ni mfanyakazi akasema, hapana dada, amekula na ameshiba, sema tu baridi ya huku inamfanya awe na lala lala. Ila si umemvalisha sweta? Ndiyo dada. Ni kawaida huku na Ujerumani. Alafu leo siku nitatoka kwenda kupata chakula cha usiku katika familia moja ambayo ni marafiki. Hivyo utakapopika chakula cha usiku hakikisha kwamba unapika cha kwako tu. Sawa, hakuna shida dada. Alafu pia nitakapoondoka utaratibu ni ule ule. Mlango hapo kuna screen inamuonesha mtu aliyopo getini kule, na hata akifika hapo mlangoni hakikisha huminyi button ya kufungua geti bila kuinua sura yako. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa dada. Na saa 1 atakuja dereva hapa kutuchukua. Hivyo utamwanda mtoto mapema. Sawa dada. Kweli Monica alipitiliza moja kwa moja hadi chumbani kwake. Taratibu alikaa kitandani huku akimtazama mtoto wake wa kike mrembo na anayevutia kweli kweli akiwa amelala usingizi wa 444. Alimbusu pale taratibu na kisha akamfunika blanketi. Monica alishuka kitandani huku akiwa amejawa na mawazo. Alifungua drawer pembeni mwa kitanda chake na kisha akatoa bastola yake. Akachuma magazini ya bastola na kutazama risasi ambazo zipo ndani ya magazini hiyo na kisha kairudisha. Alitoa simu yake mfukoni na kutazama picha kadhaa ambazo alishawahi kupiga na Ryan kipindi cha nyuma, na alijikuta machozi yakianza kumlengalenga. Nitahakikisha wanalipa kwa kila jambo, Monica alizungumza huku machozi yakimbubujika.
Kama alivyoahidiwa na mzee Max. Dereva alifika nyumbani kwa Monica na wakaondoka akiwa na mwanae. Hapo wakaelekea kwa mzee Max. Wakafika katika jumba la mzee Max ambalo lipo katika jiji la Munich. Wakakaribishwa pale na mzee Max akiwa na mke wake Bi Helen. Karibuni sana, hapa ndipo napoishi mwanangu. Nashukuru sana baba, umejitahidi kusema ukweli. Unajua majumba kama haya mimi nilikuwa nayaona tu kule Dar es Salaam, hususani yule mpige picha yule nani yule. Yupi unamzungumzia? Yule Lakson Ruga? Ndiyo baba. Kumbe unamjua? Ni mpiga picha maarufu sana kule Dar es Salaam Tanzania. Namjua bwana yule Lakson Ruga, na hata kwenye mitandao ya kijamii Instagram naona anatumia jina hilo hilo la Lakson Ruga. Ndiyo baba, nikajua umjui. Basi naye ana nyumba, lakini sio kama hii hapana, ila tu naye ni moja kati ya watu wenye nyumba nzuri pia. Okay, sawa sawa. Unajua mimi kwa hadhi yangu nilionayo, kuishi kwenye jumba kama hili ni jambo la kawaida. Kwa kweli baba. Hebu mjukuu wangu njoo. Cleopatra, msalimie babu. Monica alizungumza huku mtoto wake akiwa amebebwa na mzee Max. Shikamo. Marahaba mtoto mzuri. Se umemzaa Ryan kabisa kabisa. Yaani, japo ni mtoto wa kike ila sura ni ya babake kabisa. Aise. Sasa Monica, kutana na mke wangu anaitwa Bi Helen. Bi Helen, huyu ndo mgeni wetu niliyekuambia. Oh, nashukuru sana, karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Tunashukuru. Wakakaa kwenye sebule kubwa na iliyokuwa imepambwa vizuri kabisa. Kutokana na kwamba tayari chakula kilishaandaliwa mezani, hawakukaa sana sebuleni, wakajumuika pale kwa pamoja mezani na kuanza kula kwa pamoja. Una binti mzuri? Nashukuru mama. Baada ya kumaliza chakula, Bi Helen akaondoka pale mezani hapo na Cleopatra, na kisha akamwacha mumewe pamoja na Monica kwa ajili ya mazungumzo. Ehe, hebu niambie, ni mfumo gani wanaotumia katika kumsaka Ryan? Umeshasambaza wapelelezi kila nchi na katika kila mipaka ya nchi, bandari pamoja na viwanja vya ndege. Mfumo wetu wa kufanya kazi ni ule ule, kushirikiana na vitengo vingine vya kijasusi duniani. Kauli ya Monica ilimfanya mzee Max kwanza shushe pumzi taratibu. Kwa ninavyojua mimi, sumu ambazo zinakuwa katika hicho chumba zinaua kwa haraka tena sana. Wanapoendelea kumtafuta Ryan ni sawa na kutafuta mtu aliyekufa. Baba, na ndio maana nimekuja kwako ili kutaka kulipiza kisasi kwa wale washenzi ambao Ryan alijitolea maisha yake kwa ajili yao, ila wao wamemzawadia zawadi ya kifo. Baba, mimi kiukweli siwezi kukubali kuona Ryan amenitoka, haiwezekani baba, alafu na wabaya wake wakiendelea kuwepo. No. Monica alizungumza huku machozi yakimlengalenga. Mzee Max alimtazama kwanza Monica kwa sekunde kadhaa na kisha akachukua chupa ya Wix akammiminia pale kidogo katika glasi mbili. Na kisha karudi mezani na kumkabidhi Monica glasi moja na akapiga fumba moja akaimeza huku uso wake ukiwa umejikunja. Baba, mikono yangu iko tayari kumwaga damu. Nipo tayari kufanya chochote kuhakikisha kwamba nalipiza kisasi. Monica. Be. Wewe na Ryan niliwachukulia kama wanangu wa kuwazaa, na nikawaweka karibu sana kwenye maisha yangu, na niliwapatia upendeleo hadi wenzenu wa karibu waliona kabisa huo upendeleo. Nadhani unalikumbuka hilo. Ndio baba, nakumbuka. Kama unakumbuka basi nakuomba tena kama baba yako, upendeleo ambao nilikuwa ninawapatia nyinyi wawili, basi naomba kwa safari hii unipatie upendeleo huo mimi. Sijakuelewa baba. Maana yangu ni kwamba nakuomba sana uachane na mpango wa kutaka kulipiza kisasi. Una binti mzuri sana na bado anahitaji malezi ya mama. Usirithi uadui wa mtu. Mimi nimempoteza kijana wangu Ryan na sipo tayari kukupoteza na wewe, tafadhali sana. Mzee Max alizungumza kwa sauti ya chini na iliyojaa unyenyekevu wa hali ya juu. Baba, hapana. Ni lazima walipe wale washenzi. Wamemuua mume wangu, wamemwangamiza wale wajinga.
Ona baba, ona ulivyomuua kikatili, ona. Monica alizungumza huku machozi yakimwagika. Alimuonesha tena mzee Max video ya jinsi Ryan alivyokuwa akipapatika katika hiko chumba cha mahojiano. Monica, najua ni hasira ya aina gani inayochemka ndani ya moyo wako, ila kwa sasa hata tukisema tulipe kisasi, tunakwenda kujisumbua tu. Kumbuka watu hao wana nguvu, si ya mtu mmoja mmoja, hata kitaifa. Wanalindwa na jeshi na ukumbuke wanaongoza nchi yenye nguvu duniani. Wewe peke yako au sisi hatuwezi kufanya chochote. Na ndo maana hata mimi nimeshindwa kufanya chochote hadi sasa hivi. Sijui ni wapi na kwenda kuanzia. Mfumo wa kitengo cha X umebadilika. Wewe unahisi mimi nitafanya nini? Labda wewe uniambie mimi nitafanya kitu gani? Au unahisi kwamba kifo cha Ryan mimi hakijanigusa? Mzee Max naye alizungumza kwa ukali na kupelekea sasa hasira taratibu ishuke, kwa maana ya kwamba anamfahamu Monica. Tena kwa muda mrefu tu pasipo kuzungumza naye kwa ukali, mambo huwa hayaendi. Nadhani umenielewa. Ndio baba. Kabla hujafanya chochote, fikiria maisha ya binti yako. Unahitaji binti yako aishi kama mkimbizi, si ndio? Mwanao ameshampoteza baba yake. Siwezi kuruhusu akupoteze na wewe. Pia kumbuka upo kazini, na endapo watajua mpango wako, watakuua kama walivyowaua maagenti wengine wote waliopita, akiwemo na Ryan. Wewe na Ryan, nani alikuwa master zaidi? Lakini yuko wapi leo Ryan? Monica, unaelewa ninachokizungumza? Ndio naelewa baba. Sawa. Hakikisha kwamba unafunga kinywa chako kimya na acha maisha mengine yaendelee. Nikuulize kitu baba. Niulize. Ulisema pale ofisini ni lazima kwamba walipe kwa dhambi walizozifanya kwa wazazi wa Ryan na kwa Ryan. Kwa nini sasa hivi unayasaliti maneno yako? Kwa nini? Swali la Monica likamfanya mzee Max kwanza akae kimya. Monica, ona nilipo mimi sasa hivi. Walinitoa kwenye mfumo wao kwa kuhofia kwamba mimi ninaweza kusitisha mambo yao. So inabidi na wewe ukae kimya ili usije ukafa. Kiukweli mimi nawachukia sana wale washenzi. Hatuna namna zaidi ya kuwa wanyonge. Sioni ukinisaidia kwa lolote, hata kama sio sasa, ila nakuhakikishia kwamba ni lazima nitalipiza kisasi. Haki ya Mungu ni lazima nitalipiza kisasi. Hata kama ni kwa kujitoa muhanga, basi nitafanya hivyo. Monica mara baada ya kuzungumza hivyo alisimama. Namhitaji mwanangu, nahitaji kuondoka. Monica alizungumza kwa msisitizo huku akimtazama mzee Max. Mzee Max akamtazama Monica kwa muda na kisha akasimama. Ipo siku utanielewa ninachokimaanisha. Mzee Max alizungumza huku akitangulia kuelekea sebuleni na Monica alimfuata kwa nyuma. Oh, amelala mtoto mzuri. Bi Helen alizungumza huku akiwa amembeba Cleopatra kifuani. Yeah, huyu ni kawaida yake. Akila basi usingizi huo unamfuata. Ila mbona mnawahi kuondoka mapema hivyo jamani? Usijali mama, tutakuja tu siku nyingine kulala kabisa. Jamani, hata tujaongea sana. Usijali mama, Mungu akilibariki hilo mimi nitakuja. Haya, sawa, karibuni sana. Bi Helen ilibidi amkabidhi Monica mtoto wake na kisha wakawasindikiza hadi nje, na Monica akafunguliwa pale mlango wa gari na dereva wa mzee Max, na taratibu akaingia ndani ya gari huku Cleopatra akiwa mikononi mwake. Wakaondoka eneo hilo huku mzee Max na mke wake wakiwasindikiza kwa macho. Inaonekana mazungumzo yenu hayajakwenda vizuri, Bi Helen alimuuliza mume wake. Tatizo la huyu binti anaongozwa na hisia, na mara nyingi nilishamsisitiza kuto kuchanganya hisia na kazi.
Kwani amemuulizia Ryan? Ndio. Umemweleza ukweli? Kwa sasa hapana, simwamini mtu yoyote. Na sitomwamini mtu yoyote zaidi yako wewe mke wangu. Ni mimi na wewe pekee ndio tunaofahamu ukweli kwamba Ryan yuko hai. Zaidi hapo sitaki mtu mwingine aje ajue Ryan yuko hai. Hata aliye machozi ya damu, hakuna mtu anayemwamini. Hawa watu hawa ukiwaamini hawa, usikute wametumwa kwa siri siri kuja kupeleleza. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Mzee Max alishusha pumzi taratibu na kisha alimshika kiuno mke wake, akambusu shavuni mwake na kisha wakaingia ndani. Naam, msikilizaji. Kwa upande wa pili, machozi yalizidi kumbubujika Monica. Kila alivyokuwa anamtazama Cleopatra ambaye amelala mikononi mwake, machozi yalikuwa yanamtoka. Kitendo cha mzee Max kumkatalia kufanya chochote anachokihitaji kukifanya, kusema ule kweli, kimemtoa munkari yote. Kimemtoa munkari yote ya kile alichokuwa amekipanga kukifanya, kwani mtu wa pekee ambaye alikuwa akimtegemea kama nguzo ya msaada wake alikuwa ni huyu mzee Max. Madam, uko salama kweli? Dereva aliuliza mara baada ya kumchunguza Monica kwa muda mrefu. Na ndipo Monica akasema hamna kitu. Monica alizungumza huku akijipangusa machozi. Wakafika katika nyumba na Monica alishuka huku akiwa amembeba Monai begani. Hakuona hata haja kuweza kumwaga dereva aliyekuwa amewapakiza. Akaminya pale kengele ya mlango na mfanyakazi wake wa ndani akafungua mlango na moja kwa moja akapitiliza mpaka chumbani kwake pasipo kumsemesha chochote mfanyakazi wake. Monica alimlaza binti yake kitandani na moja kwa moja akaingia bafuni. Akaingia katika sinki lililokuwa limejaa maji na kisha aliendelea kulia kwa uchungu sana. Kwani toka siku hiyo alishuhudia video ya Ryan akifa kwa sumu kali, ndipo alipogundua kwamba moyo wake ulikuwa unampenda sana Ryan kuliko mwanaume yoyote. Na ndio siku ambayo moyo wake ulijawa na chuki sana na viongozi wote waliosababisha mauaji ya mpenzi wake. Akiwa katika dimbwi la mawazo, akatoka kwa haraka haraka ndani ya sinki la kuogea. Alivua pale nguo zake zote na kisha kabaki kama alivyokuwa amezaliwa. Alirudi ndani kwake na taratibu akajilaza pembeni ya mwanae. Akamkumbatia pale, kwani ndio lilikuwa faraja lake pekee alilokuwa amebakia nalo kwa sasa. Naam. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo jinsi nilivyojikuta afya yangu ikizidi kuimarika. Mazoezi, dawa na vyakula ninavyopatiwa zikazidi kuimarisha mwili wangu. Clara na baba yake walizidi kunihudumia, wakanifanya na mimi sasa niwe muumini mzuri wa dini ya Kikristo, ambapo hapo awali sikuwahi kabisa kuwa muumini mzuri sana kwa kwenye kusali. Ndiyo, nilikuwa ni Mkristo lakini nilikuwa sisali. Ila sasa wamenifanya niweze kumrudia Mungu wangu, nisali sana. Ila sala wanazofanya na mimi kuanzia asubuhi na usiku, kusema la kweli, zilikuwa zimeufanya moyo wangu kujawa na amani, kiasi kwamba hata maumivu ya moyo ambayo nilikuwa ninaisikia toka nilipokuwa nimezinduka yalikuwa yameisha kabisa. Nikaitazama magongo mawili yalikuwa yananisaidia mimi kutembea. Taratibu nikayaachia, nikasimama kwa miguu yangu. Miguu yangu peke yangu. Ndio. Hapo ikabaki tu kurejesha tu nguvu zangu mwilini. Kurejesha nguvu zangu niwe kama nilivyokuwa hapo awali. Na endapo nikapata nguvu, basi mwili wangu sasa utarudi kama nilivyokuwa hapo awali. Clara, najisikia sana amani ya moyo moyoni mwangu. Kweli? Haki ya Mungu. Unajua hizi sala mnazozifanya, kusema ukweli, nimekuwa mwepesi sana moyoni mwangu. Na nimejikuta natamani kuendelea kuijua Biblia zaidi na zaidi. Usijali, mimi nitazidi kukufundisha neno la Mungu na utakuwa na moyo safi. Nashukuru sana Clara. Nilimtazama Clara na kisha nikatabasamu kwa maana ya kwamba yeye na baba yake wamekuwa ni watu wenye msaada mkubwa sana kwangu kuanzia kimwili hadi kiroho. Clara, kuna siku nilikuuliza swali ila hujanijibu. Swali gani? Hapa tulipo ni wapi? Kwa maana kwamba naona tumezungukwa na miti mingi sana. Kutokana na hali yangu sijatoka zaidi ya hapa na kuona huko kwingine kunafanana vipi.
Usijali, kwa sasa hivi hebu tuweke nguvu zaidi katika kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi kwa bidii na kuhakikisha kwamba miguu inarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa sasa hivi ninaweza kukuambia kwamba umepona mwili wako kwa 85% na 15 iliyobaki haitochukua muda mrefu sana, utakuwa sawa kamili. Na okay, sawa, nitazidi kuhakikisha kwamba ninarudi kwenye hali yangu, na Mungu ninayemwamini naamini atanisaidia. Amina. Siku zilizidi kusonga mbele huku nikizidi kujitahidi kutembea. Kila wakati unajua hali yangu ilikuwa inazidi kuimarika huku nikiendelea kupatiwa matibabu ya dawa za kienyeji. Nilianza pale kutupa gongo moja, kuanza kutembea na gongo moja. Baada ya miezi mitatu mbele hali yangu iliweza kuimarika. Iliimarika kabisa na nilianza kufanya mazoezi ya kutembea kwa umbali mrefu. Umbali ambao Clara ndo msaidizi wangu wa kunionyesha maeneo ya milima na misitu mikubwa iliyopo maeneo hayo. Twende nikakuonyesha maporomoko ya maji. Clara alizungumza kwa furaha na sikuwa na haja kumkatalia wazo lake. Tulianza pale kukimbizana kwenye miti hii mikubwa na mirefu hadi tukafika kwenye huo mto mkubwa ambao ulikuwa na maporomoko ya maji yanayomwagika kwa kasi kuelekea eneo la chini. Unaweza kuogelea? Clara aliniuliza huku akinitazama usoni mwangu, nikamwambia ndio. Inabidi turuke kwenda chini. Nini? Yeah, turuke kwenda chini. Nilisogea taratibu hadi pembezoni mwa maporomoko hayo. Urefu kutoka hapa juu hadi chini bwana ni parefu, si mchezo. Nikamwambia hapana ise. Siwezi kurukia huko chini mimi bwana. Wewe muoga. Mimi toka utotoni nilikuwa ninakuja huko naogelea na naruka hapa juu na kuangukia chini kwenye lile bwawa kubwa. Ni wewe kweli? Yeah. Kama masihara, Clara alikimbia kwa kasi na kujirusha kwenye maji yanayomwagika. Kitendo hiki kikanifanya na mimi sasa kukimbia kwa kasi na kujitosa kwenye maji haya yaliyokuwa yanamwagika kwenda chini. Nilidumbukia katika bwawa hili kubwa. Nikajitokeza kwa juu, nikamwona Clara akiwa kwa mbali huku akiwa ananipungia mkono. Niliogelea mpaka eneo alipokuwa. Hivi hukuogopa kweli? Kwa nini niogope? Nimekwambia kwenye hii milima na misitu mimi nimekuwa ninaijua toka nilipokuwa mdogo. Na babangu amekuwa akinifundisha namna ya kuweza kuitumia mimea hii yote kama dawa. Hili eneo ni la nani? Ni la babake na babangu, yani babu yangu ambaye alimzaa baba. Na baba akarithishwa ujuzi wa kutumia mitishamba hiyo, na yeye amenirithisha mimi. Clara alizungumza huku sote tukiwa tuko bado ndani ya maji katika mto huu mkubwa. Katika kipindi hiki chote unajua sijawahi kuona watu wengine zaidi ya sisi na wale wagonjwa wachache kwenye ile hospitali yenu. Ya, hili ni eneo zima linamilikiwa na babangu, hivyo watu sio rahisi kuweza kuingia. Kwa nini sio rahisi? Kwa maana kwamba huko mbali kumezungushiwa ukuta mkubwa sana, na hadi kufika kwenye ukuta uliotuzunguka ni kwa mwendo wa gari ni kama masaa hivi, unatumia kama masaa mawili, 1.5 hivi. Kweli? Ndio. Ni eneo kubwa sana, yani kama mkoa mzima au wilaya nzima. Tumezungukwa na mito, milima. Ni eneo kubwa. Okay, sasa nimekuelewa. Je, hapa tulipo ni nchi gani? Nilishakwambia Ryan, kwa sasa siwezi kukueleza hapa tulipo kwa maana kwamba ni eneo la siri sana. Na ugonjwa unaoletwa hapa wanaletwa kwa siri na hatuwezi kueleza hapa tulipo hadi pale waliowaleta tuwapatie ruhusa ya kueleza sehemu walipo. Nimekumbuka. Ni nani aliyenileta mimi hapa? Pia hilo swali lipo nje ya uwezo wangu. Siwezi kukwambia. Nilijikuta kwanza nikishusha pumzi huku nikimtazama Clara machoni mwake. Tukatazamana kwa sekunde kadhaa. Clara alinisogelea taratibu, akausogeza mdomo wake karibu na kwangu. Nikamwambia, hapana bwana, kuheshimu kama dadangu. Nilijikuta nikikataa ese huku nikiogelea na kisha nikatoka ndani ya hili bwawa. Taratibu Clara naye akatoka ndani ya maji na akanifuata nilipokuwa nimekaa katika jabali kubwa mno. Wengine mnaweza mkahisi kama masihala kwamba mimi Ryan ni kweli wa kukataa kupigwa busu kwa vile ambavyo mnanijua, lakini niliweza kweli kukataa.
Naomba unisamehe kwa kukuonesha hisia zangu kwako. Usijali, kawaida. Ryan. Umeshawahi kuwa na mwanamke? Hapo mtu wangu nilikaa kimya huku nikijaribu kukumbuka kichwani mwangu kama nilishawahi kuwa na mwanamke, ila akili yangu iligoma kabisa na nilishindwa kutambua juu ya swali hilo alikuwa ameniuliza Clara. Ryan? Ryan? Hey Ryan. Sikumbuki chochote. Usijali, taratibu utakumbuka, kumbukumbu zako zitaweza kurejea na utakumbuka maisha yako yote ya nyuma. Tukakaa katika jabali hili huku jua likiendelea kutupiga hadi nguo zetu sasa zikakauka. Tukarudi eneo la hospitali hii ambayo ina gorofa mbili, huku kwa eneo la pembeni kukiwa kuna nyumba kubwa tu ya daktari anayoishi na binti yake pamoja na manesi wawili. Ryan, hebu nifuate. Daktari alizungumza, ilibidi niongezane naye hadi katika ofisi yake iliyopo katika jengo la hospitali. Karibu kae. Nikamwambia nashukuru daktari. Kweli nikakaa huku nikimtazama huyu daktari. Kwanza tumshukuru Mungu kwa miujiza yote iliyowahi kukutokea. Kuanzia siku iliyoletwa hapa hadi sasa hivi umekuwa ni mtu kamili na umeepuka umauti ambao ulikulaza kitandani na kukukatisha tamaa kama kweli utapona. Kwa kumbukumbu zangu wewe ndo mgonjwa wangu ambaye umetumia muda mrefu sana mpaka kupona kwako, kwa maana sasa tunakwenda mwaka wa 3, tumebakisha siku kadhaa tu mwaka uweze kuisha. Kiukweli mimi niwashukuru sana kwa juhudi zenu zote mlizoweza kuzifanya na Mungu atawabariki sana dokta. Amina. Sasa nimezungumza na aliyekuleta leo na ameniachia maagizo kadhaa nikupatie. Sawa sawa. Kwanza ameniomba niweze kuingiza walimu wawili wa kupatia mafunzo ya kikomando kwa mwaka mzima na kisha atakuja kukuchukua. Mafunzo ya kikomando yani kwa nini? Hakunieleza sababu ya wewe kufundishwa hivyo, ila ni maagizo. Na kutokana na kwamba eneo la hapa ni kubwa, basi mazoezi yataendeshwa hapa hapa kwa mwaka mzima. Hapo nilishusha pumzi na kisha nikauliza dokta, kwa nini mimi? Kwa nini mwanzo nilikuwa nani? Kwa kweli sifahamu. Jukumu langu mimi lilikuwa ni kuhakikisha tuwe kwamba unapatiwa matibabu na unapona, na Mungu ni mwema, ameliweza kulifanikisha hilo, umepona. Je, naweza kuzungumza na mtu aliyenileta hapa? Hapana. Muda bado. Hivyo hutoweza kuzungumza naye. Hapo majibu ya dokta huyo yakanifanya nikose la kumuuliza zaidi tu kuweza kukubaliana na jambo lake. Jambo jingine, najua sasa hivi umeshapona na viungo vyako vya mwili vipo salama salimini. Kwa sasa naomba mahusiano yako na binti yangu yawe ya umbali umbali, na mheshimiane kama mtu na dada yake. Nampenda sana binti yangu na ndo mtu pekee niliyebakiwa naye kwenye maisha yangu. Hivyo sitoruhusu akaondolewa mbali na mimi na moyo wake akaja kumkabidhi mwanaume mwingine yote. Kila ninachokifanya kwenye maisha yangu ni kwa ajili ya mwanangu. Nadhani umenielewa kijana. Ndio dokta. Vizuri basi kama umenielewa. Ndio nakuelewa. Nashukuru. Hivyo wewe jiandae kisaikolojia, makomando atakuja wakati wowote na muda wote, hivyo wewe kuwa tayari. Sawa dokta. Nilinyanyuka kwa unyonge kisha nikatoka ndani ya hapa huku nikiwa na maswali mengi mno. Kwa nini na hamu ya kumuona huyo alinileta hapa? Na kitu kingine kinachonipa mimi unyonge ni jinsi dokta anavyohitaji kuniweka mbali na mwanaye ambaye kwa siku ya leo alishindwa kuzuia hisia zake na akataka kunipiga busu. Naam, msikilizaji. Kwa upande wa mzee Max, alisimamisha kwanza video ambayo alikuwa ametumiwa na dokta akiwa anazungumza na Ryan akiwa ofisini kwake, kwa sababu alikuwa ametegesha kamera ndogo maalum ambayo huwa inarekodi mazungumzo yake na Ryan, akimaliza anayetuma kwa mzee Max. Kijana wangu amerudi kwenye ubora wake. Mungu ni mwema. Anaitwa Ryan. Ryan ni mmoja wa waliokuwa wapelelezi mahili sana.
Wa kuwahi kuwashuhudia kwenye maisha yangu. Kijana huyu nilimpokea mimi, na baada ya kufuzu mafunzo katika chuo chetu cha usalama nilimpeleka katika mafunzo nchi mbalimbali, na hapo ni komando. Mzee Max alizungumza huku akiwatazama walimu wa Kijapani ambao alikuwa amewapa kazi maalum kuhakikisha kwamba wanampatia mafunzo Ryan anakuiva kabisa kisawasawa. Najua mna mafunzo makubwa. Mwaka mmoja nahitaji muhakikishe kwamba huyu mtu anakuwa ni kama mbwa wa jeshi wale waliolishwa bangi na kuingizwa vitani. Nahitaji mumpe kila aina ya mbinu mlionayo kuhakikisha kwamba anakuwa ni mtu hatari kweli kweli. Mzee Max alizungumza huku akiwatazama walimu hawa. Ni kwamba hadi umetupatia hii kazi, basi jua tu kwamba kijana wako baada ya mwaka utapata majibu, ila tuna ombi moja mkuu. Ombi gani? Katika hospitali aliyopo ni eneo geni sana kwa upande wetu, hataweza kupata mafunzo ambayo umekusudia kuweza kuyapata. Tunahitaji kumchukua na kumpeleka sehemu yetu ya siri, sehemu ambayo ni mimi na mwenzangu tu ndo tunaifahamu, sehemu ambayo hakuna mawasiliano wala hakuna satellite au drone yoyote inayoweza kupita na kurekodi kinachoendelea. Mimi kwa upande wangu hakuna shida. Kikubwa mimi ninachokihitaji ni huyu kijana wangu awe ni mtu hatari kweli kweli. Usijali, tutahakikisha kwamba tunafanikiwa katika hilo. Basi mimi ni washukuru sana. Mzee Max aliandika pale cheki ya malipo ya awali kwa wakufunzi hawa wawili na kisha akawakabidhi na kisha wakatoka ofisini kwake. Alisimama na kuisogelea TV kubwa iliyopo ofisini kwake. Alitazama picha ya Ryan na kisha akatabasamu. Kichaa wangu sasa amerudi. Mzee Max alizungumza kwa kitabasamu kwa maana ya kwamba akili za Ryan anazifahamu vizuri sana, na endapo akili yake ikimrejelea, yani akakumbuka matukio yote, basi walio yatafuta matatizo kwake basi watakipata walichokihitaji. Naam. Kwa upande wa pili, makamu wa rais alionekana kuweweseka akiwa katika ndoto. Ryan, usiniue. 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 Makamu wa rais alizinduka kutoka usingizini huku jasho likimwagika. Mke wake naye alizinduka kutoka usingizini na alijikuta akimtazama. Akamuuliza, una nini mume wangu? Makamu wa rais alikuwa na hema kweli kweli, anatweta vibaya mno. Aliwasha taa pembezoni mwa kitanda. Sio kitu. Sio kitu. Unamaanisha nini kwamba hakuna ikiwa umezinduka na nimesikia sasa unalitaja jina la Ryan? Ryan, hapana. Hapana. Makamu wa rais alizungumza huku akishuka kitandani. Aliingia bafuni, akafungua pale maji katika sinki la kunawia mikono na kisha alianza kunawa uso wake huku akiwa anajitazama katika kioo kidogo kilichopo mbele yake. Sijawahi kuota ndoto za namna hii. Makamu wa rais alizungumza kimoyomoyo huku akiwa ametawaliwa na wasiwasi mwingi mno. Mke wake aliingia na kisha akamtazama mume wake jinsi alivyokuwa anaonekana na mawazo mengi mno. Hani, naomba uniambie ukweli. Kuna nini kinachoendelea? Nini kinachoendelea? Hujui au ni nini wewe unaniuliza swali kama hilo? Makamu wa rais alizungumza kwa ukali huku akiwa anachukua taulo na kujifuta usoni mwake. Akarudi chumbani mwake huku mke wake akiwa anamfuata kwa nyuma. Akatazama saa katika simu yake, ilikuwa inaonyesha ni majira ya saa 11:05 alfajiri. Niandalie nguo za kuvaa. Unaenda wapi asubuhi yote hii baby? Nimekuambia niandalie nguo zangu. Mke wa makamu wa rais hakuwa na jinsi zaidi ya kuandaa nguo za mume wake. Makamu wa rais akawajulisha pale ulinzi wake wakae sawa, kwani alikuwa anahitaji kuelekea ikulu kuu ya mheshimiwa rais. Nikuandalie kifungua kinywa? Ningekwambia uniandalie ila sihitaji. Makamu wa rais alizungumza huku akiwa amejawa na hasira kweli kweli. Akaondoka ikulu hapa kwa kutumia helikopta na moja kwa moja akaelekea ikulu ya mheshimiwa rais. Akiwa njiani alimpigia simu mheshimiwa rais.
Sasa Mheshimiwa Rais aliuliza kwamba vipi makamu, kwema kweli huko? Makamu wa Rais akasema bwana, nahisi sio kwema. Nahisi sio kwema mkuu. Nipo ndani ya helikopta na kuja Ikulu. Nahitaji tuzungumze kwa kina. Ah, sawa, karibu. Nashukuru. Makamu wa Rais alikata hii simu. Na kila alivyokuwa anakumbuka ndoto aliyokuwa ameiota, mwili mzima ulikuwa unamtetemeka. Alifika Ikulu na moja kwa moja akaelekea ofisini kwa Mheshimiwa Rais. Na kwa bahati nzuri alimkuta pale naye ndo kwanza anaingia ofisini. Karibu. Nashukuru ndugu yangu, naomba nipatie kwanza maji. Rais alifungua friji ndogo iliyopo ofisini kwake na kisha akatoa chupa ya maji. Makamu wa Rais akanywa maji chupa nzima bila hata ya kupumzika, mpaka rais mwenyewe akashangaa. Bwana ndugu yangu, nimeota ndoto mbaya sana. Yaani ni ndoto ndo imekuleta hapa au ni mambo ya nchi? Mbona sikuelewi? Ni ndoto. Yaani ndoto ndo umechoma mafuta ya helikopta kutoka Dodoma mpaka hapa Dar es Salaam. Kwa nini tusingeongea kwenye video call? Mheshimiwa Rais, sijawahi kuota ndoto ya aina hii. Ipoje hiyo ndoto yako? Nimeota tupo kwenye msafara mimi na wewe. Lakini kwenye huu msafara tukavamiwa na kundi la magaidi. Magaidi ambao hapo nyuma tulikuwa tunawatafuta kwa maana ya kwamba walikuwa wanafanya mashambulizi makubwa sana ndani ya nchi yetu. Sasa walinzi wetu wote waliuawa, na wewe pia uliuawa mbele yangu nikishuhudia ukiwa umepigwa risasi ya kichwa. Na wa mwisho kuuawa nilikuwa ni mimi, na aliyekuwa ananiua alikuwa amevaa mask. Huwezi kuamini mkuu. Alipoivua ile maski yule muuaji, alipoitoa ile maski usoni mwake, alikuwa ni Ryan. Toka nimezaliwa sijawahi kuota ndoto kama hii, na 90% ya ndoto nazoota huwa ni ndoto za kweli. Hebu Mheshimiwa Rais, hili swala la Ryan mkuu tulifufue tena upya. Sina imani tena kwenye moyo wangu. Nahisi kama Ryan yuko hai yule kijana. Makamu wa Rais alizungumza huku akitetemeka. Ujasiri wote aliokuwa nao ulikuwa umempotea kiasi cha kumfanya Mheshimiwa Rais kwanza shushe pumzi. Kwani toka amejuana na rafiki yake huyo miaka 40 iliyopita hajawahi kumwona akiwa katika hali kama hii. Baada ya ukimya wa sekunde kadhaa, Mheshimiwa Rais kwanza aliangua kicheko kikali mno mpaka kikamfanya makamu wa rais kujawa na mshangao. Ndugu yangu, naona unachanganyikiwa. Kama ni Ryan ameshakufa, huu unakwenda mwaka wa 3. Na mimi na wewe tumefanya matukio mengi sana ikiwamo kuwaua wazazi wake. Ila mbona hukuwahi kujawa na wasiwasi wowote? Inakuwaje kwa huyu panya mmoja tu bwana mdogo akusumbue kichwa namna hiyo? Lakini Mheshimiwa Rais, kumbuka ya kwamba mwili wa Ryan hatukuona ndugu yangu. Hapo mimi ndo napopata mashaka kwamba yule dogo hajafa yule. Ila madaktari walitueleza ile sumu ni kali na haiwezi kudumu katika mwili wa binadamu hata kwa dakika 5. Naelewa, ila nashindwa kujua kwa nini hii ndoto imekuwa na nguvu kiasi hiki kwangu. Hebu achana na hayo mambo bwana wewe. Isitoshe kumbuka tuna kila aina ya walinzi kwenye hii nchi. Hivyo huyo Ryan kama hajafa hatoweza kufanya chochote kwenye maisha yetu. Ni kama panya tu. Rais alizungumza huku akimtia moyo mwenzie. Na kama angekuwa hai tungejua ndugu yangu. Kumbuka tumeweka mamilioni ya pesa kwenye hii kazi kumsaka kila sehemu, ila tukuweza kupata chochote. Na sisi ndo tuna kitengo bora cha upelelezi duniani. Tulitumia kila aina ya upelelezi, ila hatukumpata huyo kijana. Ameshakufa bwana. Ila Mheshimiwa Rais, kumbuka Ryan naye ni mmoja wa wapelelezi mahiri sana wa kitengo cha X, na tulikuwa tunawatumia sana katika kazi ngumu za kiserikali. Hivyo anajua kujificha yule. Kwa hiyo wewe unahitaji tutumie tena pesa kuwarudisha upelelezi kazini, kuanza kumtafuta mtu ambaye kwa 95% zinaonyesha yule ashakufa. Makamu wa Rais, hebu acha uoga bwana. Mbona unakuwa mwoga kama mtoto mdogo? Hakikisha kwamba ulinzi wako unakuwa uko imara. Basi kuishi na hii.
Yule panya tu hawezi kuja kufanya chochote. Yaani wewe, hebu nisikilize, ndoto isikufanye ukapaparika kama umewekewa risasi ya kwenye makalio. Mimi nilimtoa sadaka Ryan kwako, japo nilikuwa nampenda sana kama mwanangu yule kijana, ila kama angeleta ushenzi wa kutembea na mke wangu ningemuwasha risasi mara moja. So wewe ulichokifanya makamu wa rais ni sahihi kutokana na kosa alilokufanyia. Makamu wa rais kwanza alishusha pumzi na kisha akamtazama rais. Wewe bwana, hebu acha uoga ndugu yangu. Na next time ukiwa na ndoto za ajabu ajabu kama hizi, hebu usichome mafuta ya serikali bwana. Wewe piga video call, tutaongea kila kitu. Ah, sawa, ni ndoto tu, ni ndoto. Makamu wa rais aliondoka na kurudi zake Ikulu ya Dodoma. Alimwacha rais akitafakari alichokuwa ameambiwa na makamu wa rais. Taratibu makamu wa rais alichukua simu yake mkononi. Alifungua shelf inayohifadhia vitu vyake vya siri ndani ya ofisi. Akatoa pale notebook ndogo yenye majina ya watu ambao hazungumzi nao mara kwa mara. Akaipata namba moja nchini Ujerumani. Akainakili katika simu yake na kisha akaipiga. Kwa bahati mbaya namba hiyo alipopiga ikawa haiko hewani. Alinyanyua mkonga wa simu na kumpigia kijana anayehusika na kitengo cha IT hapo hapo Ikulu, na baada ya dakika mbili kijana huyo aliweza kuingia. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Marahaba. Unamkumbuka yule mkuu wa kitengo cha X kabla huyu Pamphil? Ndio, ninamfahamu mkuu. Basi nahitaji yule uweze kunitafutia mawasiliano yake, nahitaji kuzungumza naye. Sawa mkuu. Hakikisha inafanyika sasa hivi. Sawa Mheshimiwa Rais. Kitu kingine, Tumaini, nahitaji unipatie details zake na nini anakifanya huko aliko. Hakuna shaka Mheshimiwa Rais. Naam. Tumaini akatoka ofisini kwa Mheshimiwa Rais na moja kwa moja akaelekea hadi katika ofisi ya wanaohusika na masuala ya IT. Alianza kazi aliyopewa na Mheshimiwa Rais. Kitu kilichomshangaza kijana Tumaini ni jinsi ya kukosa taarifa zote za mkuu wa kitengo cha X aliyepita, kwani hata kumuonyesha ya kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye kitengo cha X hazipo, kitu ambacho hapo awali hawakuwahi kukifikiria. Ni mimi au ni vipi? Tumaini alijiuliza, na kwa kuthibitisha hilo aliingia katika database za kitengo cha X na akatafuta pale taarifa za nyuma za misheni zote alizozifanya. Hakuna taarifa hata moja, kwani kikawaida kitengo cha X huhifadhi taarifa zote za siri katika database yao, ambayo sio rahisi kwa udukuaji kuweza kudukua chochote kilichopo katika database hizo, kwani zinahifadhiwa kwa siri mno. Huyu kijana Tuma baada ya kuhangaika kwa muda akarudi ofisini kwa rais huku akiwa amebeba laptop yake. Umefanikiwa kupata chochote kitu? Kusema ule kweli Mheshimiwa Rais, nimejaribu kusaka taarifa zake ila hazionekani, na hata taarifa zake za nyuma hazipo. Yaani kivipi? Yani hazipo kivipi wakati mtu amefanya kazi kwenye kitengo cha X na tena ndio alikuwa mkuu? Kwa kila mtumishi wa kitengo cha X huwa na rekodi zake zinahifadhiwa katika database yao. Taarifa zao zinaandamana na kazi walizozifanya. Ila nimejaribu kufuatilia mkuu, hakuna chochote Mheshimiwa Rais, hakuna. Tumaini alizungumza huku akimwonyesha rais alichokuwa amekigundua. Ina maana zimefutwa? Kitu kama hicho mkuu. Hapo Mheshimiwa Rais alikaa kimya na kisha akanyanyua mkonga wa simu yake na akampigia Pamphil, mkuu wa kitengo cha X. Pamphil, uko wapi? Nipo ofisini Mheshimiwa Rais. Sasa hebu ongea na kijana huyu akupe maelezo ya alichokigundua. Ni kijana wangu wa IT hapa Ikulu. Kweli Mheshimiwa Rais alimkabidhi Tumaini mkonga wa simu. Mkuu, nimejaribu kufuatilia rekodi ya mkuu wa kitengo cha X aliyepita, ila nimegundua kwamba hakuna rekodi yoyote inayoonyesha yeye alikuwa ni nani. Kiufupi hakuna rekodi yoyote. Wewe una uhakika? 100%. Hebu ngoja, mpatie simu Mheshimiwa Rais. Kijana Tuma akamrudishia pale rais mkonga wa simu.
Nisikilize Pamphile. Nahitaji unipatie ripoti ndani ya dakika 15 ya kwamba hichi anachoniambia kijana wangu ni kweli au sio kweli. Sawa Mheshimiwa Rais, nalifanyia kazi. Rais akakata simu. Tuma, nenda kaendelee na kazi. Sawa Mheshimiwa Rais. Rais alibaki pale peke yake ofisini. Taratibu alinyanyuka katika kiti alichokuwa amekikalia. Alianza kuzunguka zunguka ndani ya ofisi yake. Kwa nini rekodi zake zimefutwa? Rais alijikuta akizungumza pasipo kupata jibu la aina yoyote. Na baada ya dakika 15 Pamphile akarudisha majibu ya kuthibitisha kwamba ni kweli hakuna rekodi yoyote yule mkuu wa kitengo cha X alipita. Sasa rais akauliza, hili jambo linawezekanaje? Pamphile akasema, tujafahamu Mheshimiwa Rais, ila nimewakabidhi vijana kazi ya kuhakikisha kwamba wanapeleleza, tutajua tu ni nani aliyehusika. Okay, sawa, nahitaji mumtafute na mjue ni wapi alipo na nini anachokifanya na mipango yake ni ipi. Rais alikata simu huku akianza kuhisi jambo ambalo hadi sasa hivi halijakaa vizuri kwenye ufahamu wake wa akili. Naam. Kwa upande mwingine, email, yani barua pepe ya siri, iliingia katika simu ya mzee Max. Akafungua email hiyo na akaona ujumbe unaomuomba aweze kupiga katika namba ya siri ya mtu ambaye alikuwa amemtumia. Kwa haraka mzee Max akabadilisha laini ya simu yake na kuweka laini ya siri ambayo huitumia katika kufanya mazungumzo ya siri na wapelelezi wake waliokuwa amewacha nchini Tanzania. Yes, hello. Mkuu, kuna oda mpya imetolewa. Oda gani? Unafanyika uchunguzi wa kwa nini rekodi zako hazipo ndani ya kitengo cha X. Na kitu kingine, rais ametoa oda ya kuhakikisha unapelelezwa na ujulikane ni wapi ulipo, unafanya kazi gani. Hivyo mkuu, kuwa makini. Ndio, okay, sawa, nimekuelewa. Hakikisha unakuwa kwa makini na unijulishe kila kinachoendelea huko Tanzania. Hakuna shaka mkuu. Hivi Monica alisharudi nchini Tanzania? Ya, jana nilimwona ofisini. Hakikisha unamlinda na kumfuatilia asifanye kitu chochote cha kipuuzi hadi pale nitakapofanya maamuzi. Sawa mkuu. Kuna kingine? Hapana mkuu, ni hilo tu. Endelea kujiwekea tahadhari. Sawa mkuu. Mzee Max alikata simu na kisha akatabasamu, kwa maana wapelelezi kila kona nchi Tanzania na kila kinachotokea ndani ya Tanzania anapata taarifa, kwani vijana wengi waliopita mikononi mwake walikuwa ni waelevu na wanyenyekevu mbele yake, kwani alikuwa amewalea kama vile watoto wake. Mzee Max akakaa kwenye kiti cha ofisini kwake akaitazama video jinsi Ryan alivyokuwa amefungiwa katika chumba cha siri. Ngojeni kijana wangu akamilike. Mtalipa tu, ngojeni mtaona tu, subirini. Mzee Max alizungumza huku akiwa amejawa na furaha mno moyoni mwake. Naam. Kwa upande wa pili tunapata kumwona binti Clara. Alikuwa akizungumza huku machozi akimlengalenga machoni mwake. Jamani, kwa nini unaondoka mapema hivi? Hata mimi sifahamu. Ila ukiongea na baba atakupatia taarifa kamili. Clara taratibu akavua rozari na kisha akamkabidhi Ryan. Hii hapa itakulinda. Ila tambua kabisa Ryan, mimi nakupenda. Clara alishindwa kuficha hisia zake mbele ya wakufunzi wawili waliokuja kunichukua eneo hili kwa helikopta kubwa. Clara alinibusu mdomoni mwangu na kisha kanikabidhi na kikaratasi cha siri. Kuna namba ninayoitumia hapa, utawasiliana na mimi tafadhali Ryan, usipoteze kwa kikaratasi na kuomba. Clara alizungumza huku akiwa amenikumbatia. Nilimtazama baba yake ambaye alikuwa amesimama mita kadhaa hivi, huku machozi yakimtoka kwa siri, kwani alishanipa onyo kuhusiana na mwanae. Na okay, sawa, tutawasiliana. Umeshaagana na baba? Bado, ila nitaagana naye. Naomba ujitunze tafadhali. Usijali Clara. Mkufunzi mmoja akanipa ishara kunionyesha kwamba muda bwana time ndogo. Ilibidi nimwachie Clara na kisha nilimfuata baba yake sehemu alipo, nikamwambia mzee, sikutarajia kwamba Clara anani. Dokta alinyoshia pale kiganja cha mkono ikiwa ni ishara kunizuia nisizungumze chochote. Akaniambia, naelewa kijana, ni vyema kuondoka pasipo kukumbuka kama ulishawahi kukutana na mwanangu kama Clara.
Dokta alizungumza kwa sauti nzito na iliyojaa msisitizo, akaniambia umenielewa? Nikamwambia ndio dokta. Na usije ukanifanya nijutie ni kwa nini niliokoa maisha yako kijana. Dokta aliendelea kunichimba mkwara huku akinitazama na kisha akamtazama mwanae kwa sura iliyokuwa imejaa tabasamu, ila akinitazama mimi alikuwa ananikazia jicho. Nikasema okay sawa dokta, mimi nashukuru kwa kila jambo na sitokwenda tofauti na vile ulivyoweza kunieleza. Nikapeana naye pale mkono dokta, na kisha taratibu nikaanza kukimbilia katika kiwanja cha helikopta. Nikaingia kwenye helikopta huku wakufunzi hawa wawili wakanifuata kwa nyuma. Nikawatazama vizuri katika nyuso zao na kisha nikatabasamu. Wakanikabidhi pale barakoa, kofia pamoja na miwani meusi. Wakaniambia vaa hivyo. Nikavaa na safari iliendelea huku nikiwa natazama misitu mikubwa iliyopo chini ya ardhi. Nyosha mkono wako. Mkufunzi mmoja aliniambia ninyoshe mkono wangu. Nilinyosha mkono wangu kulia, akatoa kichupa kidogo chenye dawa yenye rangi nyekundu, akatoboa bomba lenye sindano. Alivuta pale dawa ya kichupa kizima ile. Mimi ilibidi nimuulize, oya dawa ya nini hiyo? Hebu leta mkono. Nikawatazama kwa sekunde kadhaa na kisha nikanyosha mkono wangu wa kushoto. Alinichoma sindano hiyo ambayo haikuisha hata dakika moja. Bwana, usingizi mzito ulinipitia. Naam. Helikopta ilifika katika uwanja wa ndege ambao hautumiki kutokana na uchakavu wa baadhi ya majengo. Ilitua taratibu. Mkufunzi wa kwanza alishuka huku akishuka na kiti cha magurudumu kilichokuwa kimekunjwa. Akakikunja na kisha wakamtoa Ryan, wakamkalisha kwenye kiti cha magurudumu huku akiwa amelala 444. Wakamuingiza katika ndege binafsi na kisha wakaanza safari kuelekea nchini Japan. Anaonekana mlaini mlaini huyu. Mkufunzi mmoja alizungumza huku akimtazama Ryan aliyekuwa amelala kwenye moja ya siti. Ya, kikubwa ni kumfanya awe hatari kama vile tulivyokuwa tumeelekezwa. Hivi unakumbuka kwamba tumeambiwa amepoteza kumbukumbu zake za nyuma? Ya, nalikumbuka hilo. Na tuhakikishe kumbukumbu zake zinarejea kama kawaida. Wakufunzi hawa wawili wakatazamana na kisha wakamtazama Ryan, kwani wakufunzi hawa ni watu hatari sana ambao wamepitia mafunzo mengi na makubwa ulimwenguni, na kazi yao huifanya kwa siri, kwani uwezo wao wa mafunzo ni hatari sana pale wanapomfundisha mtu ambaye hata kwenda kulitumikia taifa lake, bali atakuwa ni silaha ya kikundi fulani au kufanya matukio yake binafsi, kwani atasumbua sana vyombo vya serikali. Naam, msikilizaji, tukirudi Tanzania, Pamphile alionekana kuzungumza akisema, jamani tusikilizane bwana. Pamphile alizungumza huku akiwa amesimama mbele ya ofisi ya upelelezi wa kitengo cha X. Akaendelea pale kusema, Rais atakuwa na ziara kikazi hapa katika ofisi zetu. Hivyo nahitaji mujiandae kwa maswali yoyote ambayo atawauliza. Ziara yenyewe itakuwa ni leo saa 9 alasiri. Pamphile alizungumza huku akiwatazama wapelelezi wake wapatao kama 55 akiwemo na Monica. Naam, Pamphile alizungumza hivyo huku akiwatazama wapelelezi wake wapatao 55 akiwemo na Monica. Kumbukeni, kitengo chenu ndiyo kitengo cha juu kabisa. Rais atazikagua ofisi zake zote za makao makuu haya. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Ndiyo mheshimiwa. Mimi nimemaliza, sina la ziada. Pamphile baada ya kuzungumza alifungua pale mlango na kisha akatoka ndani hapo. Habari ya ujio wa ziara ya mheshimiwa rais ilimfanya Monica kutabasamu, kwani katika nafasi ambayo alikuwa anaisubiria kwa muda katika maisha yake ni kukutana na rais uso kwa uso, na kitu pekee ambacho amepanga kumfanyia mheshimiwa huyu rais ni kumua kwa kumtandika risasi, ikiwa ni njia ya kulipiza kisasi kwa kuuawa kwa mpenzi wake Ryan, ambaye hadi sasa hajapata msaada wote ule kulipiza kisasi kwa viongozi waliosababisha mauaji hayo. Monica alinyanyuka na moja kwa moja akaelekea hadi ilipokuwa ofisi yake ndogo. Aliingia ndani ya ofisi huku akiwa anapiga mahesabu ya jinsi gani atakavyoweza kukamilisha mpango wake. Akafungua drawer yake iliyopo katika meza, akatoa pale bastola yake. Alitazama kwa sekunde kadhaa, mlango wa ofisi yake ukagongwa na kwa haraka akairudisha bastola yake ndani ya drawer. Ingia. Mlango ulifunguliwa, aliingia mpelelezi mwenzake akamwambia, naona ofisi imekupendeza mkuu. Kiasi chake. Unajisikiaje kupandishwa cheo baada ya kazi ngumu na ya muda mrefu? Kiasi chake, nashukuru Mungu. Kwa maana kwamba hakuna anayependa kila siku awe kwenye mission ngumu ambazo zina riski maisha. Ni kweli mkuu. Lawrence, niambie ni nini kimekuleta hapa ofisini kwangu? Mkuu, leo rais anakuja kututembelea. Na mimi na wewe ulikuwepo ndani ya ofisi pale director alipokuwa anazungumza. Ndio, ila mbona kama vile unaonekana kama una hasira? Hasira? Hasira ya nini? Najua wewe na Ryan mlikuwa karibu sana na hadi mmefanikiwa kuweza kupata mtoto. Najua una hasira dhidi ya waliosababisha kifo chake na wanajulikana. Ningeomba usifanye kitu chochote kile. Monica alikaa kimya huku akimtazama Lawrence kwa sekunde kadhaa na kisha katabasamu. Lawrence, unajua nashindwa nikujibuje? Yaani unanichukuliaje kwa mfano? Sijakuelewa mkuu. Ngoja nikwambie. Mimi ni mtu ambaye moyo wangu huwa hauweki visasi. Mimi ni mama, nina binti mdogo bado ananihitaji na ananitegemea kwa maisha yake. Hivyo siwezi kufanya jambo la kipuuzi litakaloweza kuyahatarisha maisha yangu, ikiwamo hilo unalolifikiria. Kama una jambo jingine la kuzungumza, zungumza, ila kama hauna jingine naomba usimame utoke ofisini kwangu. Nisamehe mkuu kama nimekukosea, ila nilikuwa nakukumbusha tu. Unikumbushe kwa nani nani? Au labda unanichukuliaje kwa mfano? Lawrence ilibidi akae kimya huku akimtazama Monica machoni mwake na kisha taratibu akasimama. And the next time usije ukaniambia issue za ajabu ajabu kama hizi. Kumbuka tupo kwenye kitengo nyeti cha usalama. Na kama upumbavu huo ukisikika kwa baadhi yetu, utanitengenezea kutokuaminika. Nisamehe bosi, sitorudia tena. Lawrence alitoka ofisini hapa na kumfanya Monica kuweza kujifikiria kwa muda. Hapo Monica akawa na tafakari ni jinsi gani Lawrence alivyomsoma mawazo yake. Mlango ukagongwa kwa mara nyingine tena, akamruhusu anayegonga aweze kuingia. Samahani mkuu, unaitwa na director. Okay, sawa. Monica ilibidi asimame na kisha akaliweka vizuri koti lake la suti na kisha akatoka ofisini kwake na moja kwa moja akaelekea ofisini kwa Pamphil. Karibu sana Monica. Nashukuru sana mkuu. Choo kipya kimekupendeza ya? Nashukuru sana mkuu kwa kutambua mchango wangu. Au usijali. Nahitaji kwenda kwenye mada. Kuna ishu ya siri inayoendelea ndani ya kitengo cha X. Hadi sasa hivi taarifa zote za director aliyepita hazionekani. Tuna mashaka kwamba kuna watu wanafanya kazi na aliyekuwa mkuu wa kitengo hichi, jambo ambalo ni hatari sana, na hatujui ni mpango gani ambao amepanga au umepangwa katika kitengo hiki. Kuna yote ambaye labda mnamuhisi? Hapana, ila najua wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu ambao mlikuwa mpo karibu naye. Kwa kusaidia nchi unaweza kujua ni wapi alipo? Hapana, sifahamu. Una uhakika? Ningekuwa na uhakika ningekwambia mkuu. Okay, sawa. Najua umekaa nje ya makao makuu kwa kipindi kirefu sana, ila kwa sasa uko ndani ya makao makuu na ninakukabidhi wewe hii kazi. Hakikisha unatambua ni wapi alipokuwa director aliyepita, na ukishampata hakikisha kwamba unanifahamisha haraka iwezekanavyo. Sawa mkuu. Na kingine, rais leo anakuja. Nahitaji uandamane na mimi pale tutakapokuwa tunampokea. Sawa mkuu. Unaweza ukaenda. Monica alitoka ndani hapa, lakini alikuwa na mawazo mengi mno, kwani cheo cha kuwa mpelelezi mkuu wa kitengo cha X kimeanza na majukumu ambayo kusema la kweli ni yanawahusu watu wake wa karibu. Pamphil baada ya Monica kutoka, Pamphil alifungua laptop yake na kuitazama picha ya mkuu wa kitengo cha X aliyepita, ambaye anashangaa hadi sasa imekuwaje kwaje hadi taarifa zake hazipatikani katika database ya kitengo cha X. Saa 9 alasiri msafara wa rais uliweza kuingia katika kitengo cha X. Rais kweli alipokelewa pale na Pamphil, Monica na wakuu wengine wa kitengo cha X. Moja kwa moja wakaelekea katika kitengo cha dharura. Rais akawatazama wakuu wote wa kitengo cha X wapatao 12 huku akiongozwa na Pamphil. Rais pale akazungumza, hivi mnajua ninyi ni akina nani? Rais alizungumza kwa kufoka kidogo na kuwafanya watu wote kukaa kimya. Nauliza, mnatambua ninyi ni akina nani na mna majukumu gani ndani ya hii nchi? Ndio Mheshimiwa Rais, tunafahamu, Pamphil alijibu kwa unyonge.
Ni upumbavu gani ambao umeufanya mpaka taarifa za mtu muhimu aliyeongoza kitengo hiki kwa zaidi ya miaka 20 ziwe hazipo? Nimetoa maagizo ya kufuatiliwa toka asubuhi hadi sasa hivi hamjanipatia ripoti yoyote. Mimi niwaelewe vipi? Hapo Mheshimiwa Rais alizidi kufoka na kuwafanya watu wote kuinamisha pale vichwa vyao chini, kwa maana ya kwamba rais alikuwa amekasirika kisawasawa. Kitengo ambacho hiki nchi inategemea kiwe kinashughulikia masuala ya usalama wa nchi, hadi sasa hivi taarifa za mkuu wenu hamna. Nilikupa muda gani uzifanye kazi bwana Pamphile? Dakika 5 mkuu. Ehe, ulichokileta kwangu ni nini? Umeshindwa kuongoza hiki kitengo, si ndo manake? Hapana Mheshimiwa Rais. Nataka kujua ni nini kinachoendelea ndani ya hiki kitengo. Nasubiri majibu, na kama mmeshindwa ni wafute kazi na ajiri wana usalama wapya. Mheshimiwa Rais, kwanza nikutake radhi kwa hiki kilichotokea. Kusema kweli, kimekuwa ni kitendo cha kushangaza sana. Ila nimekabidhi kazi mkuu kwa upelelezi Bi Monica kuhakikisha kwamba anafuatilia hili swala kujua nini kilichotokea, ni nani wahusika na aliyekuwa mkuu wa kitengo hicho nimemfuta kazi. Umemfuta kazi, umemtoa kwenye hiko cheo, si ndio? Kumradhi mheshimiwa, nimemshusha cheo na ni mtumishi wa kawaida. Sasa nisikilizeni. Ninawapa masaa 48 na muhitaji huyo mtu hapa katika kitengo cha X. Muwe mmempata, sijui mnanielewa? Mtajua nyinyi mtakapomtoa, lakini niwe nimempata. Masaa 48 tu. Nadhani tumeelewana. Ndio Mheshimiwa Rais. Na kama kuna mtu anafanya naye kazi na kuvujisha siri za kitengo nyeti kama hichi, nahitaji akamatwe na apatiwe adhabu kali ili iwe fundisho kama yule binti aliyedukua droni za jeshi na kwenda kushambulia Kongo. Nadhani tumeelewana. Ndio Mheshimiwa Rais. Na kuanzia hivi sasa nyinyi nyote mtaleta ripoti zenu moja mmoja Ikulu na si kupitia kwa direkta wenu. Nadhani tunaelewana. Ndio Mheshimiwa. Wewe Pamphile, chunga sana, usipokuwa makini utakwenda kupoteza hiki cheo na tusilaumiane. Rais alisimama na kuwafanya watu wote kusimama. Wakatoka ofisini hapo na wakaongozana na rais hadi nje, akaingia katika gari na kisha akaondoka katika kitengo cha X kwa msafara wake kama alivyokuwa amekuja. Naam, msikilizaji, tukiondoka Tanzania, tukirudi kwa upande wa kijana Ryan. Taratibu nilifumbua macho yangu, huku baridi kali likiwa linapenya mwilini mwangu. Macho yangu yalitazama kwa umakini eneo hili ambalo ni kibanda kilichokuwa kimetengenezwa kwa mianzi, huku juu kikiwa kimeezekwa kwa nyasi. Kaptula niliyokuwa nimeivaa ilinifanya nishangae, kwani mara ya mwisho nilipokuwa kwenye helikopta nilikuwa na nguo zangu nzuri tu. Imekuwaje? Nilijiuliza huku nikikaa kitako katika kitanda hiki cha kamba zilizokuwa zimekazwa kisawasawa. Nikasimama na kisha nikatoka nje. Nikiwa nimesimama, ghafla nilishtukia mshale ukinipunyua punyua pembezoni mwa shavu langu, jambo ambalo lilinifanya kwanza nirudi ndani kwa haraka mno. Hapo nilikuwa natetemeka vibaya mno, nikasema, Mungu wangu, hapa ni wapi? Nilijiuliza huku nikishangaa shangaa. Ghafla nilianza kusikia vishindo vya watu wakizunguka kibanda hiki. Kibanda ambacho sio kikubwa, kwani ndani kilikuwa kina kitanda na kiti kilichokuwa kimetengenezwa kwa mianzi. Nilianza kuangazangaza, nikaona fimbo ya mwanzi. Nikaishika vizuri na kisha nikajiandaa kwa ajili ya shambulizi lolote. Ghafla nyasi zilizokuwa zimeezekwa kwenye hiki kibanda zikaanza kuwaka moto. Nikasema, Mungu wangu. Ikanilazimu kutoka nje, kwani nikiendelea kukaa ndani hapa nitaungua. Watu wanne waliokuwa wamefunika nyuso zao walikuwa wamebakisha macho tu, huku wakiwa wamevalia nguo nyeusi. Walinizunguka huku wakiwa wameshika panga ndefu na kali mno kiasi cha kunifanya sasa nijawe na mshangao. Ilibidi niwaulize, tafadhali nyinyi ni akina nani? Niliuliza swali ambalo sina uhakika kama wataweza kunijibu. Mmoja wao akaruka hewani akanipiga teke la kifua, nikaanguka chini mzima mzima. Aliruka juu akataka kuweza kutoa tumboni mwangu. Nilijibiringita pembeni, akatua chini huku akikita ule upanga wake chini. Nikasimama kwa haraka. Akazungusha pale miguu yake kama feni, akanipiga mtama, nikaanguka chini mzima mzima puu. Wakati yote yanaendelea, Wenzake walikuwa wamekaa wakinitazama. Nikasema, unahitaji nini kuniua hapa? Nilizungumza huku nikisimama na kuruka kwa sarakasi kutoka pale chini. Nikasimama wima. Unajua nilijishangaa kuona nimefanya kitu ambacho hapo mwanzo sikumbuki kama nilishawahi kufanya. Yule jamaa akarusha teke niloweza kuliona, nikalikwepa. Nikajaribu kujigeuza huku nikirusha teke, mwili ukaendana na akili ya kile nilichokuwa nimekiwaza. Teke langu likampiga mgongoni likamfanya yule jamaa yumbe. Nikasema mimi na kitu ndani yangu ama? Nilizungumza huku nikiwa sasa nakunja ngumi. Wakaanza kunishambulia kwa kasi ya ajabu na mimi sikuhitaji kuwa mnyonge. Japo wana silaha, ila nilijitahidi kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba ninawadhibiti. Kwa mara 6 mfululizo wamenichana na panga zao mgongoni mwangu na kunisababishia maumivu makali mno, damu zikaanza kunimwagika. Anajimudu huyu, japo amepigwa panga 6, ila anajitahidi kusimama. Mkufunzi mkuu alimwambia mkufunzi msaidizi wake huku akiwa wamekaa kwenye moja ya mti wakitazama pambano la Ryan pamoja na maninja waliokuwa wamewatuma. Ya, ila zile panga zingekuwa na sumu angekuwa ameshakufa. Inabidi tuzingatie, tunamjengea uwezo wa kutokuruhusu panga liweze kuingia mwilini mwake. Hilo utalishughulikia. Mimi nitahakikisha namfundisha taekwondo, karate, judo, kung fu na uninja. Mafunzo aliyopata vyuoni wamewapa mafunzo ambayo ni robo ya kile ambacho tutakwenda kumfundisha. Ya, ni kweli mkuu. Hapo nilipiga kelele kwa hasira huku nikijitahidi kunyanyuka kutoka chini, kwani jamaa hao walikuwa wamenidhibiti vya kutosha kabisa. Nikasema, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nilizungumza huku nikiwa na mwagiko na machozi na damu zilikuwa zinaendelea kunimwagika mgongoni mwangu. Nilimtazama alikuwa amesimama mbele yangu, nilimpiga na mkono wangu wa kulia katikati ya mapaja yake na kumfanya aliyekuwa maumivu makali mno, kwa sababu nilikuwa nimemtandika sehemu zake za siri. Nikampora pale upanga wake kwa haraka mno, nikaushusha kwenye tumbo lake, kwani hata kama nikifa basi niwe nimemuua mmoja wao.
Acha!
Nilisikia sauti kali ikitokea pembezoni mwa mti mkubwa. Nilijikuta nikizuia ule upanga huu usizame tumboni mwa huyu aliyekuwa amenivamia. Nilishuhudia pale wakufunzi wawili waliokuwa wamenichukua hospitali wakishuka katika mti mkubwa, huku staili ya kuruka sarakasi ndio ambayo walikuwa wameitumia kushuka chini. Weka silaha yako chini, mkufunzi mmoja alizungumza. Nikawatazama watu hao wengine huku nikiwa na yumba yumba. Wote wameelekezea panga zao chini. Nikauachia huu upanga huku nikiwa nawasikilizia maumivu makali mno. Wakaniambia wamejitahidi. Hizo zilikuwa ni rasharasha za kukaribishwa mazoezini. Mchukueni mumpeleke akapatiwe huduma ya kwanza. Mkufunzi mwingine alizungumza hivyo. Vijana wawili wakanishika hapa kwenye kwapa la kulia na kwapa la kushoto, kwani hapa nilipo nilikuwa nimerojeka mdebwedo kabisa. Wakasema mwacheni atembee peke yake. Wakainama kidogo chini na kisha mmoja wao akanipa ishara ya kumfuata anapokwenda. Nikaanza pale kujikongoja katika huu msitu mkubwa na wenye miti mingi. Nikaona watu wengi waliokuwa wamevalia mavazi yenye rangi ya chungwa, huku vichwani mwao wakiwa na upara, yani hawana nywele. Hawa nao ni kina nani? Nilimuuliza kijana aliyetangulia mbele yangu, ila hakunijibu chochote zaidi ya kuongoza njia. Tukafika katika nyumba iliyotengenezwa kwa muundo kiasi. Nikakabidhiwa pale na bibi ambaye kwa haraka haraka umri wake ulikuwa unaweza kufikia miaka 70 au 80. Bibi huyu kwa ishara akanionyeshea eneo la kulala kifudifudi, nikatii. Bibi huyo kwa ishara akanionyesha eneo la kulala kifudifudi, nikatii. Bibi huyu alianza kuongea pale maneno maneno ambayo sielewi. Alichukua kitaulo kidogo ndani ya chungu kilichokuwa kimebandikwa jikoni, na kitu kilichokuwa kimepikwa ndani hapo ni cha moto kweli kweli. Ile cha kushangaza ni jinsi bibi huyu alivyokuwa yaani hana uoga. Bibi huyu akakamulia ile maji kitambaa hicho mgongoni mwangu. Nilijikuta nikipiga kelele kali mno ya maumivu, kwa maana ya kwamba maji yalikuwa ni kama vile yamechanganyiwa na pilipili kali mno. Bibi huyu aliendelea kunipatia pale matibabu huku nikiwa katika hali ya maumivu makali mno. Baada ya matibabu haya, vijana hao walikuwa wamenileta walinipeleka katika nyumba ilikuwa imejengwa na mawe mawe hivi, mawe mawe makubwa. Nikakabidhiwa pale nguo zilizokuwa zimekunjwa vizuri pamoja na blanketi kubwa tu, nikaonyeshwa pale chumba changu. Katika chumba changu kulikuwa kuna kitanda kidogo chenye godoro jembamba ambalo ukilala lazima tu uiguse chaga. Kwa siku ya leo, kusema ule kweli, siwezi kulalia mgongo. Na staili yangu ya kulala ni kuweza tu kutumia tumbo. Mpaka nikajiuliza, nimekuja kupewa mafunzo ya kazi gani? Kwa nini nipewe mimi? Nilijiuliza maswali huku nikiwa nimelala kifudifudi, lakini sikuweza kupata usingizi hadi siku inayofuata.
Asubuhi na mapema niliamshwa pale na mkufunzi wa kwanza, akaniambia zoezi letu la leo ni kuweza kupanda mlima. Alizungumza huku nikiwa nimeongozana naye kuelekea nje. Nikasema mlima kivipi? Jamaa kunijibu chochote zaidi ya kuongozana naye mpaka nje. Nikakuta pale begi kubwa. Akaniambia lina kilo 50 za mawe. Vaa tuongozane. Nikamwambia ila mimi mgongoni na majeraha na sijapona bado. Akaniambia vaa. Vaa nimekwambia. Hapo alizungumza kwa msisitizo, alikuwa amenikazia macho. Taratibu nikalinyanyua hili begi ambalo kusema ukweli ni zito. Nikalibeba mgongoni na kisha nikajikuta natonesha vile vidonda vyangu. Mkufunzi huyu alianza kukimbia huku akawa ananipa mimi ishara nimfuate kwa nyuma. Hapo ananisisitiza nikimbie, nikatii, nikaanza pale kupita njia ndogo ndogo za kupandisha mlima huku miguuni mwangu nikiwa niko peku. Baridi kali, mawe madogo madogo vikazidi kunikita na nikajikuta kwa mara kadhaa nikiwa natua chini, yani naanguka. Ila nilichoambulia kutoka kwa mkufunzi huyu ni kunitandika kwa kutumia mijeledi yake. Alikuwa na mjeledi fulani hivi mrefu uliokuwa unanifanya unanichana mimi kila sehemu alipokuwa ananipiga. Yaani kila alipokuwa ananitandika na ule mjeledi wake alikuwa ananichana hivi ananiachara. Ebane, kitengo cha X kimepewa jukumu la kumsaka mkuu wa kitengo hicho aliyestaafu, yani yule mzee Max. Je, watampata? Itakuwaje upande wa Ryan na mazoezi yake mapya ambayo hafahamu nini maana ya kufanyishwa mazoezi hayo? Ebana, usikose kufuatilia huu mzigo wa AISS YOU KILL ME. Kumbuka hii ni chapter 4 ikiwa ni sehemu ya kwanza. Naitwa Uncle J. Ebana, tukutane kipande cha pili. Bye bye.